Ikiwa jana ni Januari 17, siku ambayo wanafunzi nchini wamefungua shule, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Innocent Bashungwa amesema amepokea simu nyingi kutoka kwa wazazi na walezi wa wanafunzi hao wakimpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujenga madarasa bora yaliyojengwa kutokana na fedha za Uviko. Hii hapa taarifa kamili.
Pia nitumie nafasi hii kumfikishia salamu Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Jana baada ya kufungua shule Januari 17, kama mnavyojua Tanzania, shule zetu zimefunguliwa na nimepokea simu nyingi kutoka kwa wazazi na walezi wakimpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka huduma karibu na wananchi, kwa maana ya madarasa ya sekondari 12,560 ambayo tumeyajenga na yamekamilika kwa wakati ili kuweza kupokea watoto wetu jana Januari 17. Lakini sambamba na madarasa 12,560 ya sekondari kwa ajili ya kupokea watoto wetu wanaoingia form 1 au kidato cha kwanza, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alituwezesha tukajenga madarasa 3,000 kwa ajili ya kupokea watoto wetu wanaoanza shule za awali. Kwa jana mpaka hivi sasa naendelea kupokea simu kutoka kwa wazazi na walezi maeneo mbalimbali ya nchi wakimpongeza rais wetu kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya ya kulihudumia taifa letu, lakini katika hili la watoto wetu ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu, wengine wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya umbali mrefu sana kutoka nyumbani, wengine wanashindwa kwa sababu ya tozo mbalimbali za ada na gharama mbalimbali, lakini sera ya elimu bila ada ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameiendeleza, wazazi wanaendelea kumpongeza. Lakini vile vile watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye msongamano darasani. Madarasa haya yamewezesha watoto wetu walipoanza jana wanasoma kwa kujinafasi katika mazingira mazuri. Kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, naomba upokee pongezi hizi kutoka kwa wazazi na walezi mbalimbali ambao wanaendelea kunipigia simu wakikupongeza. Niendelee kuelekeza wakuu wa mikoa, makatibu tawala, wakuu wa wilaya, wakurugenzi mpaka kwenye ngazi ya watendaji wa kata kuhakikisha tunaendelea kufuatilia kwenye vijiji na mitaa kuhakikisha kila mtoto ambaye ana umri wa kwenda shule anaenda shule. Hatutaki kumwacha mtoto nyuma kwa hali yoyote, iwe ni ya kifedha, iwe ni kwa namna yoyote. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza kwamba tusimwache mtoto nyuma akashindwa kwenda shule kwa sababu ya yoyote ile. Kwa maelekezo haya yazingatieni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.